Uwanja wa CCM Kirumba Mwanza, tumefika tayari na tumeshuhudia namna ambavyo Azam FC chini ya kocha Florent Ibenge wakiwa wanafanya mazoezi yake kuhakikisha wanajiandaa kuelekea mchezo wa nusu fainali dhidi ya klabu ya Young Africans. Niko hapa na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya klabu ya Azam FC, Zakaria Thabit Chumwi, Zaka za kazi, tupate habari anatuambia nini kuelekea mchezo huo. Babu, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Karibuni Mwanza. Karibuni sana.
Kama imepoa sana.
Ulitakaje kwa mfano?
Wa alaikum salam, karibu Mwanza.
Nirukeruke. Nirukeruke. Karibuni sana.
Tumefika na nyinyi mlikuwa wa kwanza pia kufika, tuambie namna ambavyo mambo yanaendelea, kipi ambako kiko sawa, kipi ambacho hakijakaa sawa kuelekea mchezo huo wa nusu fainali.
Kimsingi ni kwamba kila kitu kiko sawa sawa. Mipango yote yetu tuliyoipanga, safari hadi hapa, ratiba zetu za mazoezi na kila kitu kinaenda vizuri. Na kubwa zaidi ni kwamba hakuna hata mchezaji mmoja ambaye kati tuliokuja nao ambaye ameshapata shida yoyote ya kiafya, wote wako salama, mazoezi yanafanyika vizuri na hakuna aliyeumia mazoezini. So hadi sasa kila kitu kiko vizuri na tunamshukuru Mungu.
Matamanio yenu ni yapi hasa kwenye hatua hii ya nusu fainali, lakini pia kwenye michuano hii ya CRDB?
Sio hatua hii tu, matumaini yetu si kushinda. Yaani sisi sio mashindano haya tu, mashindano yoyote. Hatuwezi kushiriki mashindano ambayo hatutaki kushinda. Ni bora tusishiriki. Tunashiriki tukitaka kushinda. Tunacheza mechi yoyote tukitaka kushinda. Kama tunaona hii mechi mbona kama haina maana, bora tusicheze tu. Kuliko kupoteza muda kuandaa mechi, kuwasumbua wachezaji, alafu kumbe hii mechi kwenu haina maana. Wala hatuwezi kufanya hivyo. So hii mechi ni muhimu kama mechi zingine zozote ambazo zimekuwa tukikabiliana nazo, na wenyewe tutaingia kutaka kushinda, na inshallah Mwenyezi Mungu atakuwa upande wetu.
Tuisubirie kuwa kama ni mechi ya kulipa kisasi kwa kile ambacho kimetokea kwenye hii michuano yote ambapo mmekutana na Young Africans mmepoteza.
Hamna kisasi, wala hakunaga kisasi kwenye mpira, kwa sababu kumbukumbu za mpira fupi sana. Kwa mtu yeyote kwenye mpira, hata awe shabiki. Ndio maana hakuna shabiki anaweza kuvumilia ushindi wa mwaka jana kafungwa leo akasema mbona mwaka jana tulishinda. Haipo hiyo.
Ya leo ya leo.
Yaani ya leo leo. Kwa hiyo hata kisasi unataka uzungumzie mambo ya zamani. Mambo ya zamani kwenye mpira tena yanabaki kwenye media, kwenye nini, lakini sio kwenye mpira wenyewe. Kwa maana wachezaji sio haya mambo ya kila mechi inaandaliwa tofauti kwa malengo yake wakati huo, kwa mpango wake. Hiyo mechi ikishaisha imekwisha. Unaangalia mechi zinazokuja.
Kama sio mechi ya kisasi, tunaisema ni mechi ya namna gani?
Ni mechi tu ya nusu finali kama mechi nyingine ya nusu finali, na nusu finali ni hatua kubwa sana regardless mpinzani nani. Ukishakuwa nusu finali, ile nusu yenyewe ina maana kubwa sana kwa sababu finali ni hiyo hapo nyuma ya kona. So ni mechi ya aina hiyo na sisi tunajiandaa na mechi ya aina hiyo.
Licha ya kwamba kiitifaki Azam FC ndio ambayo inaonekana yuko nyumbani, na moja ya mazungumzo yako siku moja uliwahi kusema Azam FC ndio timu ambayo ikienda ugenini basi inacheza ugenini. Unaitafsiri vipi pia hiyo kuwa nyumbani lakini kwenye uwanja wa CCM Kirumba?
Kwa sababu kanuni za mchezo, taratibu za mchezo, timu zinavyocheza lazima mmoja awe nyumbani, lazima yuko. So kwa sababu kuna mambo ya kiprocess yapo, huwa yanafanyika kwenye mpira. So lazima tu mmoja apatikane nyumbani na hakuna zaidi ya hapo. So hiyo limeshafanyika na limekuwa, itaandikwa pale Azam yuko nyumbani, lakini hakuna ambaye exactly yuko nyumbani kwenye huo mchezo au yuko ugenini moja kwa moja. Kila mmoja hapa anakuja kwenye mechi leo tu na anaondoka. So hakuna zaidi ya hapo.
Baada ya ukiacha msimu wa uliopita, msimu wa nyuma yake tena mlifika hatua ya fainali ambapo mlicheza dhidi ya klabu ya Young Africans. Na kwa mazungumzo yako ukasema kwa misimu iliyopita tulifika hatua ya nusu fainali, huu tumecheza fainali, tunatamani kuwa mabingwa. Tuwategemee kufanya vizuri zaidi kwa msimu huu baada ya misimu ya nyuma kushindwa kufanya vizuri.
Haina uhusiano. Yaani kwa hiyo misimu ya nyuma hata kama tungekuwa mabingwa haina maana kwamba sasa hivi hii mechi ilikuwa haina maana. Ndio nasema hii ni mechi ya kipekee, ni nusu fainali ya msimu mwingine ambayo umuhimu wake ni kama nusu fainali zingine. Hizo mara zingine tulikwenda fainali tukapoteza, labda tulishinda ubingwa, tulifanya nini, lakini hayo yamebaki kwa historia. Mchezo huu kama ulivyo ni muhimu na tutaingia uwanjani tukitaka kushinda huu mchezo ili tufike hatua ya fainali na inshallah tuwe mabingwa wa mashindano haya. So mambo ya nusu fainali mwaka jana, raundi ya pili, sijui Sasa hivi tena yaishapitwa na wakati.
Hakuna nyota ambaye anakosekana pengine kuelekea kwenye mchezo huo kwa sababu yoyote ile?
Wapo wengi sana lakini hawajaja hapa. Ni wachezaji ambao wamekuwa wakikosekana mechi nyingi huko nyuma. Mendoza aliumia muda mrefu tu uliopita, Saaduni aliumia muda mrefu tu uliopita, Sopo aliumia muda mrefu uliopita. So hao ni wachezaji ambao wameshakosekana inakaribia miezi 6 sasa hawapo. Hao ndio wanakosekana, lakini the rest wako hapa, wako salama.
Sawa, baada ya hapa mko nao sana Young Africans, mtakwenda kukutana nao pia Zanzibari. Tuseme kwenye ile top 5 ya msimu huu kwa maana ya mbio za ubingwa, lakini pia kwenye kushiriki michuano ya kimataifa, tunahesabia kuwa ni wiki ya namna gani kukutana na mpinzani wa aina ya Young Africans mara mbili katika wiki moja?
Sijawekeza sana akili yangu kwenye kuwaza mechi ya pili. Kwa hiyo sitakuwa na majibu mengi sana huko kwa sababu mechi iliyo kichwani ni hii. Sisi tabia yetu ni kwamba tunataka tunapokuwa na mchezo akili zetu zote zinakaa kwenye mchezo huo. Kwa sababu tunautendea haki huo mchezo. Mambo ya kuwaza akili moja huku akili nyingine huku, hatunaona kama haututendee haki mchezo unaokuwa mbele yetu. So sasa hivi tunadili na mchezo huu kwanza, hiyo michezo mingine tutajua baada ya hapo.
Kwa mashabiki wa Azam FC.
Kwa wale ambao wameweza kufika hapa, tunawaomba, au wale ambao wako hapa Mwanza nyumbani na maeneo ya karibu, tunaomba sana uwanjani. Mwalimu aliongea kwenye mkutano wa waandishi wa habari kwamba wachezaji wataingia kwenye mchezo huu kutaka kuwafurahisha wao, kwa sababu wameangushwa sana sehemu kubwa sana ya msimu, kuna maeneo waliwaangusha. So hii ni sehemu ya kuwafurahisha na wataingia kufanya hivyo, lakini ushindi sio wachezaji peke yao, ushindi ni wa wote, kwa maana kwamba unatafutwa na wote na ukipatikana unasherekewa na wote. So mashabiki wawe sehemu ya kutafuta ushindi popote walipo, wanaokuja uwanjani, watakao kuwa huko mbali kama wameshindwa kuja uwanjani, wote wafanye wanachoweza kufanya timu ishinde.
Kuna hii wanasema kwamba miongoni mwa sehemu ambazo wapinzani wenu Young Africans wana kundi kubwa la mashabiki, ni hili pia ni sehemu mojawapo. Hii ina athari yoyote kwa upande wenu?
Tunacheza kwenye uwanja wa CCM Kirumba, uwanja ambao ni mdogo kulinganisha na uwanja wa Mkapa. Wachezaji wetu wameshacheza na Yanga kwenye uwanja wa Mkapa ambao una watu zaidi ya 60,000. Tiketi ambao labda tiketi zinazouzwa. Kuna wengine wanakuja pale uwanjani na tiketi zao zinakuwa hazijauzwa labda kwa mwaliko wa hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini tunacheza na tutapata matokeo pale. So hakuna uwanja mwingine wowote ambao unasema kwamba uwanja huu utakuwa na watu wengi. Hakuna uwanja Tanzania ambao unaingiza watu zaidi ya 60,000 ututishe, wakati Mkapa uwanja ambao una watu 60,000 na tunashinda.
Asante babu.
Asante sana.